Ebana, mambo vipi mdau wa InfoPlasi Media wa Story Code? Leo nimepata wasaa wa kukuandalia yale matukio yote ambayo yaliyokuwa yanaendelea kwenye sherehe ya harusi ya kiutamaduni zaidi ambayo yalifanyika kule jijini Lagos nchini Nigeria, kati ya wapendanao wawili hawa hapa, Juma Jux pamoja na Madam Pricsy. So angalia video hadi mwisho hapo, lakini kama utakuwa umependezwa na hii video bana, na kuomba kama bado ulikuwa haujasubscribe channel yetu, na kuomba subscribe, like, share na comment ili uwe wa kwanza kabisa kuyapata madini yote ya Story Code pale ambapo tunapo ya update ama kuyaweka kwenye hii channel yetu hapa. Lakini kingine ni kwamba hata wewe unaweza ukaacha comment hapo ambayo unayoiona itafaa kuhusiana na hii video hapa, labda nani ambaye alidrip zaidi, labda kama wenyewe wenye kapo yao, kama kuna mtu mwingine pia ambaye alidrip tofauti na hao, au kitu gani ambacho umekipenda zaidi kwenye hii video, unaweza kuacha comment hapo.
Na of course kwamba utakuwa unaona matukio mengi sana huko mbeleni kwenye hii video, lakini kubwa zaidi kwenye hii story, the way vile ambavyo Diamond Platnumz amekuwa yuko mstari wa mbele zaidi kwenye hii shughuli hapa. Yani popote pale ambapo Juma Jux unamuona, basi Diamond yuko pembeni yake ama yuko nyuma yake. So as if kama Diamond Platnumz yeye ndo mwenye shughuli mwenyewe yani, ama baba harusi. Lakini pia ilipofika muda wa kuwatunza ama kuwazawadia bwana pamoja na bibi harusi kwenye shughuli, Diamond Platnumz alikuwa ameonekana akimwaga madala nyingi sana ambazo aliwafupa wanandoa hao. Angalia hadi mwisho hapo and then acha comment ya kwako. As you know my name, just call me Lodie Icon. Naomba nikutakie siku njema na Pasaka njema. Bye bye.
Nimemuoa mwanamke ambaye nampenda sana kwa kweli. I'm saying it in English, baby, so that you understand. Today I'm so happy I've married the woman that I love so much. Yeah. And I come to realize love is not something so difficult. Maybe you didn't meet somebody that's made for you. Yeah, so I think she's my friend. Sometimes we fight, sometimes we laugh, but at the end of the day we miss each other. Kiingereza wao utaniua. Sometimes we miss each other every time that we're not around. Kwa hiyo ni rafiki yangu sana, nampenda sana. Na amenirahisishia sana kwenye kazi yangu kwa sababu hichi kipindi nimeandika nyimbo nyingi sana za furaha. Mimi maisha yangu naimbaga sana kwenye muziki. Kama unanijua, nikiwa naumia naimba, nikiwa na furaha pia naimba.